Kama kiongozi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini?
Kawaida kiongozi anapochaguliwa huwa anapenda sana starehe na kufanya kila njia ya kurahisisha maisha yake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatendea haki ya kazi. Moja, alikuwa anaswalisha sala tano kila siku pamoja na kila Ijumaa na kadhalika. Mbili, alikuwa akiletewa kesi ya ugomvi, alikuwa anamsikiliza kila mtu kabla ya kutoa hukumu. Tatu, alikuwa akiona mtumwa au mhudumu anafanya kazi, alikuwa anamsaidia. Nne, alikuwa anawasaidia wakeze katika kazi za nyumbani. Tano, akiumwa mtu alikuwa anakwenda kumuuguza na kumwombea pia bila ya kubagua dini wala rangi. Sita, alikuwa akifariki sahaba zake, alikuwa anakwenda kuswalisha sala ya jeneza na kumzika. Saba, yeye alikuwa mfalme, lakini alipoalikwa kwa ajili ya chakula cha sahaba mmoja aliyekuwa fundi cherehani, alikwenda nyumbani kwake bila ya kusita. Nane, akizaliwa mtoto kwa masahaba zake, alikuwa anakwenda kuwasomea adhana na ikama na kumwombea pia. Tisa, alikuwa haachi kazi ya leo afanye kesho. 10, alikuwa anamsikiliza mtu yeyote ataongea masaa bila ya kumkata maneno yake mwishowe, bali alikuwa anampa ushauri mzuri. 11, alikuwa hataki kubakiza mali ya Baitul Maal, mali ya serikali, bali alikuwa anaharakisha kutafuta maskini na mafukara kuwapatia. 12, alikuwa akipata zawadi ya chakula, alikuwa anagawa kwa wahitaji kuliko yeye. 13, alikuwa anawaandalia chakula kwa ajili ya wageni waliokuwa wanakuja kuswali. 14, alikuwa anafundisha mafunzo ya wanajeshi na kuwapangia kazi kama kanali au jeshi mkuu. 15, mara nyingi alikuwa anashiriki katika vita. Alishiriki vita karibia 10, lakini hakuwahi kumuua mtu wala kuvunja kidole cha adui. Hii alikuwa nayo sifa ya kipekee na kila mpinzani mwenye nguvu kubwa alikuwa anajaribu kumuua, lakini yeye alibaki kujitetea tu.